Kama kuna kitu kimoja ambacho tumefanya vizuri kwenye sekta ya afya, basi ni kutoa chanjo kwa watoto wetu. Sasa hatutaki hata hiki kimoja ambacho tumefanikiwa sana kiharibike. Sasa ninataka kuchukua hatua zifuatazo kuwataka idara yetu ya chanjo, kuanzia meneja wa mpango wa chanjo, mkurugenzi wa idara ya RCH, mkurugenzi wa idara ya kinga Wizara ya Afya, pamoja na wengine wote wanaohusika, wanieleze ilikuwaje tukaacha tatizo hili mpaka likafika huku lilikofika. Wanipe majibu Jumatatu niyakute mezani kwangu ofisini, kwamba ni nini kilitokea mpaka tukafika kuwa na upungufu wa chanjo nchini. Hilo ni la kwanza wanieleze, lakini la pili wanieleze ni kwa nini wasijiuzulu wao wenyewe kabla hawajafikisha hayo maelezo, kwa sababu ya kutishia afya za watoto wa nchi yetu. Kwa sababu kiutaratibu katika ngazi ya mkoa, kwenye chumba cha baridi kama kile pale tulichoenda kukikagua, chanjo zilipaswa kuwepo za miezi mitatu mbele. Leo hakuna zaidi ya chanjo tatu ametaja pale yule mtaalamu. Ilikuwaje mpaka chanjo za miezi mitatu mbele zikakosekana kwenye ngazi ya mkoa? Manake kwenye ngazi ya taifa hazipo. Sasa nataka kujua kama ni hazina walikwamisha, huyo aliyekwamisha pesa za chanjo zisipelekwe kwenye mpango wa chanjo wa taifa, kwa nini bado yuko ofisini mpaka sasa? Atoe maelezo. Kama ni sisi watu wa mpango wa chanjo, meneja wa chanjo atoe maelezo kwa nini hakuwa amenunua chanjo za kutosha na kuzisambaza kwenye store za mikoa zote, mikoa yote nchini kwa wakati, ili upungufu usijitokeze, mpaka akaacha chanjo za miezi mitatu mbele zinaisha na yeye bado yupo tu. Nataka maelezo ya kina kufikia Jumatatu niyapate, na vinginevyo nitashauri mamlaka zinazohusika za nidhamu zichukue hatua dhidi ya wote ambao wamehusika na kukwamisha upatikanaji wa chanjo nchini, kwa sababu kukosekana kwa chanjo nchini kunashusha jitihada za kuwafikia watoto na huduma za kinga kama ambavyo mpango wetu wa taifa unaelezea, lakini pia zinahatarisha mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwenye eneo hili la kutoa huduma ya kinga kwa watoto wetu.